Chonde chonde TANESCO msitoze zaidi ya 27,000. Nimetaka maelezo, nitayasoma, najua sitayaelewa, lakini tangazo hili ni la mwisho. 27,000. Wananchi nyie, kazi yenu ni kufanya wiring, ni kulipia 27,000 kwa Dodoma nzima. Hatuwezi kusema Chimarani ngapi, Mara ngapi, Dodoma nzima. Tunataka Dodoma ibadilike. Marufuku TANESCO kutoza zaidi ya 27,000, na si kwa Dodoma peke yake, na maeneo mengine yote ambayo sio jiji center kama Dar es Salaam. Hii Dodoma tumeanza miradi haijawa jiji. Kwa hiyo jiji imekuta tu tumeshaanza kuweka mipango. Kwa hiyo watanufaika na kupelekea umeme wa 27,000 maeneo yote. Sana nimeona nyumba pale Mheshimiwa Mbunge. Nitaona kama kuna nyumba nyingine. Nyumba zote za ndogo ndogo hazipelekei umeme, nimeshangaa sana. Nzuri nzuri ndio zina waya, zina umeme kwenye nyumba zao. Lakini mbaya mbaya mnazoona mbaya ninyi, mbaya kwenu ni mnajua mnazozirana ninyi. Mwananchi aliyoko mla naamini nyumba yake ni nzuri. Na 27,000 hawezi kushindwa. Nimegundua wanashindwa kwa sababu naambia bei kubwa. Sasa nyumba kama ile 27,000 anaweza. 390,000. 390,000 ni hajafanya wiring. Si inakuwa 700,000, anaweza wapi sasa? Nataka kuona wananzengo wote wa Dodoma wanaunganishiwa umeme kwa elfu ngapi? 27. Iwe TANESCO, iwe REA, iwe densification, iwe periurban, iwe nani atakaye kuja. Meneja wangu nimewaeleza na sasa narudia, kama kuna meneja wa wilaya umeme kwake unaendelea kukatika katika, ndani ya siku 15 nitatoa maelekezo ya kuwabadilisha mameneja na wengine kuwashusha vyeo kwa sababu tu ya kukatika katika kwa umeme. Basi nimeona haya nieleze vizuri ili waelewe wa Tanzania. Lakini jambo lingine, tumeanza kupeleka umeme kwenye vijiji vyote nchi nzima. Tumeshasambaza wakandarasi toka tarehe 15 ya mwezi ulioisha jana. Kwa hiyo wananchi ambao walikuwa hawajapata umeme kwenye vijiji vyao, wakandarasi wanaendelea kuingia. Niagize TANESCO, nimeshatoa maelekezo muweke madawati ya huduma kwa wateja, kuwasogezea wananchi huduma walio mbali na ofisi za TANESCO zaidi ya kilomita 60. Hili agizo mameneja wote wa TANESCO nchi nzima walisikie. Haiwezekani mwananzengo mwananchi asafiri kilomita 200 300 kufuata umeme kwa kulipa 27,000.
Umeitumia Ntyuka kama kielelezo cha maeneo mengine mengi sana ya jiji la Dodoma, na umetoa maelekezo kupitia kata hii ya Ntyuka ambayo ni kati ya kata ambazo pia kuna changamoto kubwa. Baadhi ya maeneo katika kata hii yalikuwa hajafikiwa na nishati ya umeme, na ulikuja mwaka 2018 ukatoa maelekezo, na leo umekuja kuthibitisha kwamba tayari zile laini zimewekwa. Lakini kubwa kuliko wote ambao ningependa pia na wananchi wa Dodoma walisikie ni kwamba hivi sasa malipo ambayo umetuambia yanapaswa kulipwa ni shilingi 27,000. Mheshimiwa Waziri, hii ilikuwa ni changamoto kubwa. Wananchi wengi sio kwamba walikuwa wapende nishati ya umeme katika nyumba zao, lakini hili ilikuwa ni tatizo kubwa sana, hasa kutokana na mazingira ambayo wanayaishi. Na kupitia mradi huu, Mheshimiwa Waziri, unaweza ukaona asilimia kubwa ya wananchi bado wanaishi katika maisha yale yale ambayo mradi wa REA ulikuwa unawashughulikia. Kwa tunashukuru kwa miradi mikubwa ambayo imekuja katika jimbo letu Dodoma mjini. Tuna miradi ya kupitia TANESCO, tuna mradi wa densification, tuna mradi wa periurban. Dodoma kwa kweli hivi sasa inakwenda kuwaka yote ndani ya muda mfupi.
Shukuru sana Bwawani tangu miaka yote kulikuwa kujaguswa na mradi wowote wa umeme, lakini kupitia kauli yako, ndio kupitia kauli na mheshimiwa mbunge, nguzo zimenyoka sasa, wanabwawani umeme umewaka.